Uliotokana na mafuta ya kukaangia viazi yani chipsi umetokea katika mgahawa mmoja uliopo mtaa wa Masaka Kati mjini Babati mkoani Manyara na kusababisha hasara kubwa ya mali ikiwemo samani na vinywaji vilivyohifadhiwa. Tukio hilo limejiri usiku wa Alhamis tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025 majira saa 1 usiku baada ya moto kusambaa kwa kasi na kushika vifaa mbalimbali vilivyokuwemo ndani ya mgahawa huo. Mashuhuda wamesema moto ulianzia kwenye mafuta yaliyokuwa yakitumika kukaanga viazi yani chipsi, ambayo ililipuka na kusababisha moto mkubwa ulioenea hadi kwenye mitungi ya gesi ya mapishi na kupelekea mlipuko. Kwa mujibu wa taarifa za awali, hakuna madhara ya binadamu yaliyoripotiwa ikiwemo majeruhi au vifo. Mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Joakim John Katandasa amesema uchunguzi unaendelea ili kubaini kiwango cha hasara na chanzo kamili cha tukio hilo. Hii ni Global TV kutoka hapa Babati, Manyara.
Naitwa Samuel. Chanzo ilikuwa japokuwa tunatumia nanili gesi, ila chanzo sio gesi, ni kwamba ni mafuta ndo ilikuwepo yamesababisha moto kuwaka, ndio kisha kuifanyaje kuifikia gesi. Wakati huo namwambia mwenzangu kwamba tujaribu labda kuzima moto, ndio kuna iko kuna fire extinguisher iko pale ndani, tukataka kwamba vitu itumie kunali kuzimia moto, ila mwishoni tumeshindwa kufanyaje kuuzima moto, maana tayari ulikuwa umefanyaje umeshakwisha kushika. Kwa hiyo tulikuwa